Wakala wa Vipimo mkoa wa Kinondoni kuna majukumu makuu manne ya kisheria kulingana na sheria ya vipimo sura 340. Jukumu la kwanza ni uhakiki wa vipimo vyote vinavyotumika katika biashara, mazingira, usalama pamoja na afya. Jukumu la pili, tunafanya ukaguzi wa bidhaa zote zinazozalishwa katika viwanda vyetu. Na pia tunatoa elimu ya matumizi sahihi ya vipimo katika shughuli vinavyotumika katika shughuli ya biashara, mazingira, afya na usalama. Lakini jukumu la nne ni kufanya kaguzi mbalimbali kwa wateja ili kuangalia namna gani wanazingatia matumizi sahihi ya vipimo. Makaguzi hizo tunafanya maeneo mbalimbali, masokoni, madukani, viwandani na maeneo yanayofanya biashara ya nishati ya mafuta na gesi, ili kujiridhisha kwamba wananchi wanapata vipimo sahihi wanaponunua bidhaa mbalimbali. Umuhimu wa vipimo katika kukuza uchumi wa nchi yetu ni mkubwa, maana bila vipimo serikali itahitaji tu kuwepo na taasisi kama hii ya kwetu katika kuhakikisha kwamba ukusanyaji wa kodi mbalimbali katika maeneo ya biashara utahitaji vipimo, utahitaji matumizi ya vipimo. Kwa mfano, katika sekta ya mafuta, nishati ya mafuta, gesi na biashara mbalimbali ambazo zinafanyika, serikali itahitaji kujua kiasi cha bidhaa hiyo ya nishati ya mafuta, gesi na bidhaa mbalimbali ili kuweza kujua ni kiasi gani kimeingia nchini au kimezalishwa katika viwanda mbalimbali ili iweze kukadiria kodi. Lakini pia vipimo vinatumika katika ujenzi wa miundombinu ya usafiri na usafirishaji, kuwepo barabara na miundombinu mbalimbali ambayo inasaidia kukuza uchumi wa nchi. Lakini pia umuhimu wa vipimo ni katika kumlinda mlaji. Mwananchi anapokuwa katika shughuli zake za manunuzi, anahitaji kununua bidhaa mbalimbali ambazo vipimo vitahitajika ili kuweza kukadiria bei. Sasa sisi kama wakala wa vipimo tunamlinda ili asipate madhara dhidi ya matumizi ya vipimo yasiyofaa, kwamba kuhakikisha kwamba vipimo kama ni mizani, kama labda ni vipimo vya nishati ya mafuta na gesi, kama vipimo vinavyotumika katika kuzalisha bidhaa viwandani, basi vinakuwa na usahihi ili bidhaa zinazouzwa ama kuzalishwa zinakuwa katika vipimo sahihi. Katika sekta ya kilimo, sisi kama wakala wa vipimo au vipimo ni muhimu kutumika katika shughuli ya kupata takwimu kwanza ya mazao yanayozalishwa nchini kama katika mfumo wa uzito, ujazo na kadhalika. Kwa maana unakuta inaitwa kwa nchi yetu kwa mwaka huu labda imezalisha mazao kadhaa kwa tani kadhaa, hivyo ni vipimo. Lakini pia katika shughuli ya uuzaji wa mazao yale, kama ni aina ya nafaka, kama ni maua, kama ni matunda, kama ni mazao mbalimbali yanauzwa kwa kutumia vipimo mbalimbali. Lakini pia vipimo ni muhimu katika uzalishaji viwandani. Zalisha bidhaa mbalimbali katika mfumo wa aidha uzito, urefu, ujazo, namba, vyote hivyo ni vipimo ili viwanda viweze kupata takwimu sahihi ya uzalishaji wake ama usambazaji wa bidhaa zinazozalishwa unakuwa katika vipimo mbalimbali.
Lakini pia vipimo ni muhimu katika sekta ya nishati ya mafuta, gesi, sekta ya maji, sekta ya umeme na kadhalika na kadhalika. Vyote hivyo utakuta matumizi ya vipimo yanahitajika ili basi taasisi husika, wananchi na nchi kwa ujumla waweze kujua kwamba aidha tumeingiza mafuta, nishati ya mafuta kiasi gani, yameuzwa kiasi gani, bado kiasi gani kama akiba, gesi vile vile, maji pia tunasikia kwamba zimezalishwa lita milioni labda 20, 30, matumizi yake kwa kutwa labda lita milioni 2 ama 3. Yote hivyo ni vipimo. Kwa hiyo umuhimu wa vipimo tunauona katika maeneo haya, lakini na maeneo mengine mengi. Kama wateja tunawahudumia, wazingatie matumizi sahihi ya vipimo ili basi tuweze kuepuka madhara ambayo yanaweza kujitokeza kwa kutokuzingatia matumizi sahihi ya vipimo. Wateja wetu wanaotumia vipimo, wafanyabiashara, wahakikishe kwamba wanahakiki vipimo kwa kuzingatia sheria ya vipimo sura 340 inayomtaka mfanyabiashara anayetumia vipimo katika biashara yake kuhakiki vipimo angalau kila baada ya miezi 12, yaani kila mwaka vipimo itakuwa kuhakikiwa ili kuangalia usahihi wake anapoendelea kuwahudumia wateja wake. Kunakuwa na maswali wakati mwingine, wananchi wateja wanauliza kwamba kwa nini nimenunua bidhaa duka fulani, ama nimenunua mazao, ama nimenunua sukari, mchele na kadhalika, lakini nilipoenda kupima duka fulani nilionekana labda vipimo vimetofautiana. Niseme tu kwamba inawezekana ikatofautiana kwa sababu labda duka la kwanza ambalo mteja amekwenda kununua huenda labda vipimo vyake havijahakikiwa na hivyo kuwa na kasoro ya usahihi, ama kipimo hicho kimechezewa kwa mfanyabiashara si mwaminifu, lakini labda katika matumizi kipimo chake labda kimepata utofauti wa usahihi na yule mtumiaji hajaweza kufika ofisi zetu ama kutoa taarifa ili kipimo hicho kiweze kufanyiwa uhakiki na kuangalia kama kina usahihi wa kutosha. Lakini kama jukumu letu kubwa, tunahakikisha kwamba kama tumepata malalamiko yoyote, kuna wasiwasi wote, mteja au mwananchi amekuja kutoa ofisini kwetu ama maeneo yetu ambayo tunafika kufanya huduma ya uhakiki wa vipimo, basi tumekuwa tunafuatilia na kuona kama lalamiko ni lina ukweli ndani yake ama la, na tumekuwa tunafanya hivyo na tumekuwa tukitatua changamoto hizo na wananchi wa huduma yetu. Kwa hiyo nitoe wito kwa wananchi, wafanya biashara na wananchi wa kawaida ambao wanatumia vipimo katika manunuzi na katika matumizi mbalimbali, wazingatie kanuni, taratibu za vipimo ili basi tuweze kujenga uchumi wetu kupitia sekta hii ya vipimo. Yaani, wakala wa vipimo ni mdau katika ujenzi wa taifa kupitia matumizi sahihi ya vipimo. Katika miaka 60 ya uhuru, tutoe wito tu kwa wananchi kwamba sisi wakala wa vipimo tuko bega kwa bega na wananchi katika kuhakikisha kwamba wanatumia vipimo sahihi katika shughuli zao za kila siku za uzalishaji.